Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza, na ambayo imetufikia muda huu inahusu familia ya Akwilina kuridhia serikali kugharamia mazishi yote, gharama zote. Yes, ikumbukwe tu hapo jana familia iliweza kuandika bajeti nzima ya gharama za maziko kama ambavyo serikali iliwataka kufanya, kwa sababu serikali iliridhia kugharamia mazishi yote. Yes, na familia ikakaa chini ikaweza kuainisha jumla ya shilingi milioni 80 kama bajeti nzima ya maziko kwa siku zote ambazo kutakuwa na msiba nyumbani kwao hapa Dar es Salaam, lakini pia siku ya mazishi kule kijijini kwao Rombo. Yes, sasa taarifa ambazo zimefika hapa, serikali yenyewe imesema kwamba imeridhia bajeti hiyo, lakini hawako tayari kutoa fedha taslimu, badala yake watagharamikia wenyewe kila kitu kama ambavyo familia imeainisha. Kwa hiyo kama familia ilisema jeneza ni shilingi milioni 1,500,000, basi serikali haitotoa milioni 1,500,000, badala yake watatoa jeneza. Na kama familia ilisema chakula kwa watu, chakula cha njiani kutoka Dar es Salaam mpaka Rombo ni shilingi milioni 3, basi serikali haitotoa milioni 3, badala yake itahakikisha watu wanakula. Yes, hayo ni wajibu wa serikali baada ya kupokea bajeti hiyo. Lakini hiyo imetokea tu muda mfupi baada ya wananchi ambao walikuwa wakijichanga hela zao kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali, walihamasika huko kuweza kuchangisha rambirambi, kusitisha michango yao na kurudishiwa kwa wale ambao walichanga, kutokana na hali ya sintofahamu ambayo ilitokea kwenye familia baada ya baadhi ya ndugu wa familia wa marehemu kudai kwamba wanaochangisha michango hiyo ni matapeli, licha ya kuwa namba ambayo imetumika katika kuchangisha michango hiyo ni namba ya mama mlezi wa marehemu Akwilina. Yes, penye rupia hapa kosi maneno, wahenga walisema hivyo, kwa sababu tayari kuna baadhi ya ndugu wameshaanza kuona kwamba huu msiba ni sehemu ya kupata hela, na ndio maana kila mtu alikuja na kauli yake. Sisi kama Habari Kwanza, kazi yetu ni kukupa wewe habari kila ambazo zinatufikia, na hii imetufikia na tumeisogeza kwako kama ambavyo umeweza kuitazama. Endelea kutazama Habari Kwanza, lakini pia usisite kucomment, kulike na kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari kila ambako zinatufikia, kwa maana Habari Kwanza, habari kwa wakati.